Haya haya, wadau wangu, mambo vipi? Hamjambo? Haya, siku nyingine tena tunakwenda kwenye utalii wetu. Nimefika hapa Canada, nikaambiwa na hapa kumbe huwa wanafanya exhibition kama maonyesho, yani kama vile Sabasaba nyumbani Tanzania. Nikasema kumbe basi na mimi wacha niende nikaone Sabasaba za wenzetu, maonyesho ya wenzetu wanafanyaje. Basi tukatoka zetu nyumbani mapema tu asubuhi, tukatoka zetu, haya tukaenda kwenye kituoni ambako tunaweza kupanda basi ama treni. Tukaambiwa treni inapatikana wapi? Union ndio unaweza kwenda huko exhibition. Basi haya tukatoka, tumefika hapo, lakini pale kabla hujaenda kupanda train kuna mall. Tukasema hebu ngoja tuzunguke kwenye mall kidogo, tujifunze mambo mawili matatu, tufanye utalii wa 1 2 3 hapo. Then tukapande treni yetu ya Go twenzetu kwenye hiyo exhibition. Basi tumeanza kutembea tembea kwenye hiyo mall hapo, tunaona vitu tofauti tofauti, kuna pati ya yani sehemu ya chakula, kuna sehemu ya maduka, kuna vivutio vingi vingi tofauti tofauti, bidhaa tofauti tofauti. Basi hayo tena tunapuyanga, tunaenda zetu wapi? Kuangalia baadhi ya vitu hapo kwenye mall. Basi ndo kama hivyo tunaoshaosha macho. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Basi ukishaingia hapo utaona mambo yetu, then utashare, utalike, utasubscribe ili ukiwa tukituma vitu vyetu wewe wa kwanza kuona. Haya sasa tumeshaingia zetu kwenye Go hiyo hapo, treni ya Go, tunaenda zetu huko kwenye exhibition sasa. Huko mbali mbali kidogo kama kutoka hapo tulipopanda Union mpaka hapo kwenye exhibition ni kama nusu saa hivi. Basi ndio tunatembea, tuko kwenye treni yetu hapo, huku tunamung'unya mung'unya, unajua tena kipipi kidogo, kibigi kidogo ili mradi mdomo ufanye nini, uchangamke. Basi treni yetu ndio hiyo inakwenda kama mnavyoona, Tunaelekea zetu wapi? Kwenye exhibition. Exhibition ni iko hapo Exhibition Mall. Basi mwenzangu tushafika. Naongea sana mpaka nimefika, sijaona kama tumefika. Basi tumefika kwenye hiyo exhibition hapo, tumeanza tena kuingia, unaona wadau mbalimbali, watu wamejaa, kila mtu anataka kuja kufanya utalii, kila mtu anataka kuja kuona nini kinaendelea kwenye hayo maonyesho, kuna nini. Na mimi nina shauku hasa nione maonyesho ya wenzetu ni kama kwetu tunavyofanya au kama nchi nyingine ninavyokwenda naona kwenye maonyesho yanakuwa vipi. Nimebahatika kuja huku. Hii mimi ni nchi yangu kama ya tatu kwenda kwenye maonyesho. Nishawahi kwenda maonyesho, no sio ya tatu, kama ya nchi hizi za Ulaya hizi. Kwa mfano nishawahi kwenda Asia, nishawahi kwenda maonyesho ya India, nishawahi kwenda maonyesho ya Uturuki, nishawahi kwenda maonyesho ya Italy, nishawahi kwenda kwenye maonyesho kwa sababu na mimi ndio mdau wa hivi vitu. Mimi kusema kweli fani yangu hasa huwa natengeneza hizi. Unaona hii nguo nilovaa hii ndio nguo, ndio fani yangu, natengeneza African attire. Nina duka pale Kinondoni Mkwajuni, tunauza hizo nguo za African attire na tunazipeleka worldwide. Tunauza worldwide, tunauza Tanzania, tunauza nchi za Afrika, tunauza Europe, tunauza Marekani, tunauza kama hivi Canada. Hizo nguo, hiyo nguo niliyovaa ndio fani yangu na ndio kazi yangu, natengeneza mwenyewe, nanunua kitambaa kikiwa cheupe, kikishakuwa cheupe naenda kukidai, aidha nitengeneze batiki ama nitengeneze tie and dye. Hiyo ndio fani yangu na ndio inaniweka mjini. Kabisa kabisa. Haya, tuendelee na mambo ya kujifunza katika exhibition. Hapo tumeshaingia kabisa ndani kabisa kwenye hiyo exhibition. Tunataka kuanza sasa, tuanzie wapi? Kupuyanga kwa ajili ya kuona exhibition ya wenzetu wanafanya nini. Haya, usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ingia YouTube, andika Amina Travel with Amina and Family. Basi utajipatia mambo hayo yote, utaona. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tumeshaingia ndani kwenye mall, kwenye hilo hall la kwa mfano kama kule nyumbani Tanzania PTA. Ndio tumeingia hapo, tunaona baadhi ya vitu. Nimeona sehemu kama panachemka hivi, nikasema hapana, ngoja nisogee. Nione hapa kuna nini? Eti kuna majani, afu imeweka kama vimawe mawe, alafu kuna chemka maji. Basi tumeshangaa shangaa hapo, baadaye tukasema haya, tuendelee kutembea katika hiyo mall. Ndo tuko humo kwenye, yani nini wanasema hilo hall kubwa kama PTA Tanzania. Basi watu wako wengi, kila mtu anashangaa kivyake na mimi nashangaa kivyangu. Unajua huu ndio utalii, unakuja kujifunza na kuona mengi na kuona vitu tofauti tofauti, wenzetu wanafanya nini. Ndio maana nasisitiza jamani, tujipangeni, jipangeni, jipangeni, mfanye utalii. Unapofanya utalii unajifunza vitu vingi. Mimi binafsi nimejifunza, tena naendelea kujifunza, sitachoka kujifunza. Kwa kweli Mama Samia alivyosema Royal Tour ni Royal Tour kweli kweli. Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Mama Samia umetuimarisha. Mama Samia umefanya sasa na sisi tunasema sasa tutaifanya Royal Tour. Na mimi ni mmojawapo, nitapigia debe mpaka mwisho wa maisha yangu Royal Tour. Haya, hapo tumesogea kwenye mambo ya miwani. Tunaangalia huyu mama mwenyewe muuzaji ananielezea hapo kuhusiana na hizo bidhaa zake anazozifanya. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, kuna miwani za macho, kuna miwani za design tu unaweza ukavaa. Basi ndio maelezo yake huyo muuzaji ananieleza, na mimi nasikiliza kwa makini. Baada hapo tukatoka kwenye hilo holi la kama PTA, tunasema sasa tuzungukie mabanda mengine. Kwa hiyo hapa tumetoka nje, tuko hapa sasa tulipo, tuko mbele ya Toronto Mall. Kwenye hili Toronto Mall kuna hiyo, kwenye hiyo Toronto Mall kuna vitu tofauti tofauti pia mle ndani. Ehe, tutaingia twende tukaone kuna mambo gani mazuri kule ndani. Basi tunaendelea na mizunguko yetu, tunaendelea kuzunguka. Haya wadau, na kunywa maji kidogo, tutaendelea kuwapa story baadaye. Haya, hapo tuko mbele sasa. He, tumepita kwenye mambo ya michezo ya watoto sasa hapo. Muona hivyo vigari hivyo? He, yani nimefurahi baada ya kufika hapo. Hivyo vigari hivyo vinavyotembea juu kwenye kamba, nilishawahi kupanda zamani mwaka 2012 nikiwa nchini China nasoma. Basi tukitoka darasani siku za Jumamosi na Jumapili tunapelekwa kutembea, ndo tulienda kupanda hivyo hivyo vigari hivyo. Basi nimevikuta bwana hapa. Nimevikuta, nimefurahia nakwambia. Watoto nao wanaenjoy, lakini si watoto tu, mpaka watu wazima wanapanda, ili mradi tu ukiwa huogopi kupanda huko juu. Jamani, mnaona mambo ya kujifunza. Ona hivyo vigari. Umeona? Alafu vigari vinatembea juu, sisi tuko chini tunatembea. Kwenye maonyesho nchini Canada, pa Toronto. Ndio kujifunza. Pia usisahau kusubscribe channel yangu, ingia YouTube. Ukishaingia YouTube andika Travel with Amina and Family, utaona hivyo vitu vyote, usubscribe pamoja na kushare. Bado tunaendelea kuzunguka kwenye hizo exhibition. Tunajifunza, tunaona vitu mbalimbali, tunaangalia tamaduni za watu mbalimbali, na watu ni wengi kwa kweli, watu ni wengi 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 wengi, na mataifa tofauti tofauti. Hapo kuna weusi, kuna weupe, kuna sijui Waarabu, kuna wazungu, kuna kila aina ya binadamu hapo kwa kweli. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo naomba nipumzike kidogo, alafu nitarudi kuwahudumia. Meona hayo mambo hapo, ndio mbele ya hiyo exhibition. Tumetoka kabisa sasa huku tuko mbele kabisa kwa ajili ya kuangalia mambo mengine mengine ya hapa yalivyo. Tuendelee kuangalia Mambo yalivyokuwa mazuri, exhibition za wenzetu zinavyokuwa.
0784 404 737.
Naona tukiendelea na maonyesho yetu, kwa kweli maonyesho mazuri, lakini hapa mimi nilichojifunza zaidi, wenzetu wanapenda sana toys. Ehe, maonyesho yao sio kama kule kwetu nguo chungu mzima, sijui nini nini. Huku kuna mambo mengi sana ya toys za watoto. Ukiingia kwenye banda unacheza, kuna michezo unacheza, ukiwini unapata toys unaoipenda, unachagua, unachukua toys yako. Hapo tunaendelea kupiga mafoto, mapicha mbalimbali, kama mnavyoona wadau, picha ndio muhimu kwa kila stage. Tunapiga picha hizo, umeona? Tuendelee kuangalia wadau, jifunze, muone mambo tofauti tofauti. Na sisi ndio tuna enjoy na mapicha hayo kama mnavyoona. Mafoto, mafoto, mafoto kweli kweli. Kama nilivyowaambia kwamba bila picha huwezi kuwini. Kwa hiyo mapicha ni muhimu sana ili kupata kumbukumbu. Kwa hiyo na sisi hapo tunachukua kumbukumbu za picha na mambo tofauti tofauti. Lazima muhimu sana sana. Haya, karibu. Haya wadau. Kazi na dawa. Haya.